Emmanuela pamoja na mwenzangu Faith kuwaletea dira ya wiki pamoja na zilizala na mihemko ya uwanjani iliyo na ukweli usiopungua nukta. Wiki ya kwanza tulipotoka nyumbani, wanagenzi wa darasa la nane watahiniwa waliukalia mtihani wao wanakihini. Huo mtihani haukuhusisha shule yetu pekee, bali nne tajika za msingi almaarufu na Kihini. Wiki mbili zilizopita kulikuwa na hafla ya kugawa dawa za minyoo. Walimu walihakikisha kwamba kila mwanagenzi amezitafuna dawa hizo maadamu hawakutaka kwenda kinyume na methali iliyosema kinga ni bora kuliko tiba. Bila kusahau 50 za Mata Hudson zilizofanyika kule Eldoret ambapo wanafunzi 10 kutoka shule yetu ya Kitale waliandamana na BJ na kuifanya siku hiyo ya mafanikio. Shule yetu iliweza kuchanga ngwenje takriban 300,000. Wavyele wa darasa la nane nao hawakuachwa nyuma, kwani walituandalia mapochopocho yaliyotuacha tumeshiba ndi ili kututia shime. Kati ya wiki hizi kulikuwa na mkurupuko wa wele kiasi kwamba tukafikiri ni virusi vya korona vilikuwa vimetuvamia, ila dua zetu kwa Jalali hazikuenda joshi. Mathalani alishusha hofu zetu na kutuondolea jekejeke na kiwewe kilichokumba shule yetu. Nawatakia wikendi njema yenye mafanikio. Namwalika mwenzangu Faith awape zilizala za uwanjani.
Shule yetu ilidhihirisha dhahiri shahiri uwezo wake wa kukuza vipaji mbalimbali tulipochuana na shule nne za kitaifa na Kihini. Naam, ukiona vyaelea jua vimeundwa. Wanagenzi toka Kitale School walinyakulia shule yetu sifa nyingi kutokana na ubabe wao ugani. Tunawakongolea kongole kwani nao hawakulaza damu bali walifanya mazoezi si haba, hivyo walistahili. Kathy Ngomo toka shule yetu alivikwa taji la mwanariadha bora wa kike pamoja na timu yake. Hawakutuaibisha abadan katan. Nafasi zote zilitawaliwa nao, wavulana kwa wasichana. Kwa madaha na majivuno twajulikana si tu hapa Kenya bali pia Afrika na duniani kote. Ama kweli jina jema hung'aa gizani, aidha chema chajiuza, kibaya chajitembeza. Kasidi Banati tunayetangamana naye kutwa kucha, si darasani, si bwaloni na mabarasteni, amekuwa stadi wa mchezo wa tataranji kiasi cha kufurutu ada na kwenda ughaibuni. Toka darasa la 8X, Kidosho Shalin Bungei alicheza mchezo wa gofu. Ingawa ni mdogo na hudunishwa mara kwa mara, aliibuka wa kwanza na kutuweka kwenye ramani ya nchi. Alitunukiwa zawadi kemkem kama shule na darasa kwa jumla. Twamshukuru na kumdhamini. Twajivunia kuwa na mabingwa hawa katika shule yetu. Kongole zote ziwafikie watoto wa kike. Ningependa kukomea hapo komekome, kwani wahenga hawakwenda segemnege walipolonga tamu sozidi tamu ni tamu, ikizidi tamu si tamu tena. Asante.